Karibu sana katika simulizi iitwayo Subira Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Be Professional Love na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, ninayepatikana kwa nambari ya simu 0766 47 48 57. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Pia unaweza kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, na usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na hii ni sehemu ya 15. Niliongea kwa kwikwi huku bado nalia. Umefanyaje jamani lavu wangu? Niambie basi. Groli aliendelea kunisihi nimweleze. Groli, Joshua. Nilimjibu tena kwa kwikwi zaidi. Joshua kafanya nini tena jamani? Aliniuliza. Niambie basi lavu, nijue na kusaidia vipi. Groli aliendelea kunisihi nimwambie kinachonisibu. Joshua amekuja sasa hivi kuongea na mimi. Nilianza kumweleza Groli huku nikiacha kulia, lakini bado nilikuwa na huzuni moyoni. Anasemaje? Groli aliniuliza kutaka kujua. Joshua bado ananipenda. Joshua bado ananihitaji, nilimjibu Groli. Sasa ndo ulie kama umefiwa? Si anajua wewe ni mchumba wa mtu jamani? Groli naye akajibu kwa kuonyesha kutofurahishwa na kitendo cha Joshua kuja kuniona. Anajua, lakini kanihadisia kila kitu. Ndiyo maana najiona nimemkosea sana Joshua jamani, nilimjibu Groli. Kwa hiyo umeamuaje sasa? Maana na wewe ueleweki uko wapi? Kusini au kaskazini? Groli alionyeshwa kukerwa na mimi. Sijamjibu chochote kwani siwezi kumwacha Frenki. Siwezi, kwa sababu amenifanyia mambo mengi sana mazuri. Nilimjibu Groli huku nikionyesha bado moyo wangu upo kwa Frenki, japo nilikuwa naumia sana moyoni. Basi inuka tuondoke. Sasa unalia nini kama unampenda Frenki? Mwache aende. Pia alivyoondoka na kukuacha mpweke alitegemea nini? Groli aliongea huku akiniinua na kupanda kwenye gari na kurudi nyumbani huku bado nikiwa na mawazo. Siku hiyo Frank alinipigia simu tutoke out, lakini nikakataa kwani sikuwa sawa kabisa. Zilibaki siku chache tumalize chuo, huku harusi ya Groli na kaka Kimu ikakaribia, palafu ifuate ya kwetu. Tulifanya mitihani ya kumaliza chuo huku kaka na Groli wakafunga ndoa na kuanza maisha yao mapya ya ndoa. Kwa kipindi chote hicho sikuona Joshua kinisumbua tena tangu kipindi kile cha mwisho kuona na chuo. Nikaona yale aliyoniambia kwamba atanitafuta tena ilikuwa ni ya kweli. Basi niliamua kumwelezea mama kuhusu mimi na Joshua tuliwahi kuwa na mahusiano na kumweleza kila kitu, kwani nilihitaji sana ushauri wake. Mwanangu, wewe sasa hivi ni mchumba wa mtu na unakaribia kufunga ndoa. Mimi kama mama yako na kuomba utilie akili, kwani ulikubali kuvishwa pete na Frenki kwa sababu uliona ni mwanaume anayekufaa. Sasa ukienda kinyume utatutia aibu kwenye familia. Mama alinisisitiza sana, lakini mama, naona kama nimemkosea Joshua, nilimwambia mama.
Hata yeye pia amekukosea sana. Na uamuzi uliofanya si mbaya, kwani si unampenda Frenki? Mama aliniuliza swali ambalo niliona ni gumu kwangu. Ndiyo mama, nilimjibu. Basi tulia na mwanaume mmoja ambaye ni Frenki. Mama aliniasa huku nikikubali ushauri wake, kwani zilibaki kama wiki kadhaa tufunge ndoa na Frenki. Siku hiyo nikatoka zangu nikaenda kwa mume wangu mtarajiwa Frenki nikamsalimie, maana nilikuwa nimemmisi sana. Nikaingia na kukuta viatu vya mwanamke mlangoni. Nilishtuka kidogo. Kuingia ndani nikamkuta dada wa kazi sebuleni akifanya usafi. Alivyoniona tu alishtuka. Shikamoo dada, akaniamkia. Marhaba, kakako yuko wapi? Nilimuuliza, lakini hakujibu. Alikaa kimya tu na kuonyesha kuogopa kujibu. Wewe, sina kuuliza, husikii au? Nilimshtua kwani alionekana anafikiria jambo lakini bado hakuonyesha kujibu. Niliamua kutembea kuelekea chumbani kwa Frank, lakini dada alinizuia nisiende. Wewe vipi? Una nini kwani? Nilimuuliza huku nikizidi kukasirika kwa kitendo cha kunizuia. Dada usiingie, aliniambia na kumpita na kuingia chumbani. Aliniambia na kumpita na kuingia chumbani. Lakini nilichokiona sikutegemea wala sikuamini kabisa, huku machozi taratibu yakinitoka. Frenki. Nilimuita Frenki na kufanya shtuke na kujitoa mwilini mwa msichana ambaye sikumfahamu huku akiwa watupu. Love. Na yeye aliniita kwa mshangao kwani hakutegemea kabisa ningekuja muda ule. Nilitoka chumbani huku nalia na nililia kuelekea kwenye gari langu huku nikitetemeka kwa hasira na kuanza kufungua gari. Mara Frenki akaja haraka na taulo. Love, mke wangu, sikiliza nikwambie. Frank aliongea huku akiwa ameshikilia taulo lake ambalo hakulifunga vizuri. Nilimnasa kibao Frank shavuni na kuanza kupigana naye huku nikimpiga mabao na mangumi mfululizo kifuani kwake, huku akiwa amesimama wima akijaribu kunizuia nisiendelee kufanya vile. Love please, nakupenda mke wangu. Frank alijitetea huku akijaribu kunibana mikono yangu nisiendelee kumpiga. Malaya wewe. Nilimsukuma na kupanda kwenye gari huku nikiondoka kwa spidi, huku Frank akinifukuzia kwa nyuma. Akaanza kunipigia simu, nikakata. Akapiga tena, nikazima kabisa simu. Nililia sana njiani na kuona njia yote ni chungu. Niliamua kwenda moja kwa moja kwa kaka Kimo anapoishi yeye na mke wake Groli. Nilipofika tu na nilipomuona Groli nikaanza kulia upya huku nikimkumbatia Groli, jambo ambalo lilimshangaza sana Groli kwani macho yalivimba si kitoto. Lavu, na nini tena mama? Groli aliniuliza huku bado nikiwa nimemkumbatia na kuendelea kulia. Niambie basi Lavu nijue. Unaniacha njia panda? Groli aliniuliza huku akiniketisha kwenye kiti huku akitaka kujua kilichonisibu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi itwayo Subira Yangu. Na usikose kusikiliza sehemu ya 16. Pia kwa simulizi zaidi unaweza kuwasiliana kwa simu nambari 0712 50 5163 na utaweza kulipia kiasi cha shilingi 200 tu kwa episodi moja.